Kuna tatizo, na hii ni sehemu ya tatu ya mafunzo ya mbwa pamoja na Kina. Kina tangu atengwe kutoka kwa mama yake amekuwa akipoteza mwili, na tunapozungumzia mafunzo ya mbwa ni pamoja na afya ya mbwa. Kwa hiyo nikaamua kutafuta suluhisho moja kwa moja kutoka nyumbani mpaka kufuata chakula ambacho kingeweza kumsaidia Kina.
Hapa tunaenda kupata chakula ambacho kina protini nyingi, na mfano ni mayai. Mayai yana protini nyingi, na kazi kubwa ya protini kama wote tunavyoelewa ni kujenga mwili, lakini pia kama seli ambayo imekuwa ikidhoofika, basi ikipata protini huwa inasaidia sana. Kwa hiyo lengo kubwa ni kupata chakula ambacho kinaweza kikawa kina protini nyingi. Mfano kuna samaki, kuna mayai na kadhalika. Ila lengo letu kubwa hapa sisi ni tukafuate mayai, yatamsaidia sana Kina.
Baada ya kufanikiwa kufuata mayai, Kakina kalionyesha kuvutiwa sana na harufu ya mayai, kwa sababu njiani yai moja lilikuwa limepasuka kwa bahati mbaya. Na kama unavyotufahamu Wabongo, kwa nini tusianze kupanga ratiba?
Mbona mengi sana?
Atakuwa anakula moja moja kila siku, ila hilo tutampa mawili. Hili lilipasuka njiani.
Basi moja kwa moja lengo letu kubwa katika video yetu ya leo ni kumfundisha Kina kula chakula kwa amri au kula chakula baada ya kuruhusiwa. Na hii imekuwa ni changamoto kubwa kwa wafugaji wengi wa mbwa. Wanapenda mbwa ale chakula pindi tu ameruhusiwa. Kwa hiyo katika siku ya leo nitakachokifanya, nitakuwa nikimzuia Kina kuchukua chakula kwa papara, bali pale ambapo ataonesha utulivu ndipo atakapopata hiki chakula. Chakula chetu ni pellets pamoja na mayai. Yaani kwa kawaida watu wamezoea kuziita biskuti. Kwa hiyo tunampa biskuti pamoja na mayai. Hizi biskuti za mbwa zinakuwa zina portion kamili ya chakula cha mbwa, lakini mayai tunafanya kuongezea kwa ajili ya ladha, lakini pia protini zaidi kwa mbwa wadogo. Nikaanza moja kwa moja kwanza kumuonjesha pishi la leo mbwa wetu ili aweze kuwa anashawishika kufuata chakula. Kwa hiyo kama kawaida akinifuata alikuwa akipata zawadi. Kina alionyesha kuvutiwa sana na hiki chakula. Kwa hiyo nikaendelea kumpa kidogo kidogo, lengo akipende kwanza, lakini baada ya hapo nitaanza kumjaribu kwa kumwekea chakula chini asikifuate pasipo kuruhusiwa. Kwa hiyo mdogo mdogo tu tutaanza kama utani, lakini baadaye matokeo yake huwa yanakuwa ni makubwa zaidi. Baada ya kuridhika ya kwamba Kina ameisha kionja chakula, nikaanza sasa kumjaribu. Kama unavyoona, nikiweka chakula chini anakuwa na haraka ya kukifuata. Kwa hiyo hapa elimu ndo inaanzia hapa. Nilikuwa nikisubiri Kina atulie kwanza. Kwa hiyo inahitaji utulivu wa hali ya juu. Haitakiwi kwenda haraka. Tunampa muda wa kufikiri, akitulia ndipo atakapopata chakula. Kama unavyoona, nikiweka chakula tu basi Kina anafuata kukichukua pasipokuwa na ruhusa. Kwa hiyo ili kumsaidia, nikaamua kwanza kumshika mpaka pale atakapotulia ndipo atakapopata chakula.
Kina haamini kama kile chakula anakikosa. Kitu ambacho hakifahamu ni kwamba akitulia tu ndipo atakapokipata chakula. Kumbuka, hahitaji kumbana sana mbwa wako. Unamshika mpaka pale atakapojisahau, basi ndipo unamruhusu kwenda kukifuata chakula. Tutafanya hivi kwa kurudia rudia. Na kitu cha kukumbuka, mbwa wadogo huwa wanakula chakula kidogo kidogo sana. Kwa hiyo kuwa makini, usimwache mpaka atakaposhiba ndipo umruhusu tena kwenda kukifuata chakula. Hapa tutasubiri mpaka pale ambapo atakuwa amekula na anahitaji kula zaidi, ndipo tutamrudisha tena katika kumzuia. Kwa hiyo baada ya muda kadhaa nikaamua tena kurudi katika zoezi letu la kumzuia kula chakula. Bado alikopo anang'ang'ania kwenda kwenye chakula, lakini lengo langu lilikuwa ni dogo tu, atulie kidogo ndipo akakipata hicho chakula. Na katika kipindi hiki hakuna neno lolote ambalo tunamwambia. Zaidi zaidi tunafanya mafunzo kwa ishara. Baada ya Kina kuonesha utulivu, nikamwachia chakula aendelee kukila. Na tukikumbuka mbwa wadogo huwa hawana muda mwingi wa kula, yani anakula kidogo kidogo tu. Kwa hiyo katika awamu ya pili nikamwacha Kina ale chakula mpaka pale ambapo atatosheka. Katika sehemu ambayo inafuata nina mpango wa kumwita daktari aweze kufanya uchunguzi zaidi juu ya afya ya Kina. Ndiyo, tunapofanya ufugaji ni lazima tuwe karibu na wataalamu wa mifugo. Kina aliendelea kula kile chakula. Kufikia hapo niseme sina la ziada. Zaidi zaidi tuendelee kufuatilia mlolongo wa video kuhusiana na mafunzo pamoja na Kina.